Kuna kipindi tunafunga uvuvi. Okay. Na tumekuwa tukifanya hivyo from time to time, lakini tuna kitu kinachoitwa good governance. Huwezi tu kawa unatembeza mkongoto kila saa as a government. There is a lot of consultation na wananchi. Na hii consultation inaweza ikawa elimu, kwa hiyo baadaye wakaweka, wakaja na bylaws zao, bla bla. Sasa bahati nzuri mimi wakileta kwa katibu mkuu, kama ni swala la kisera tutamwarifu waziri, na kwa sababu liko ndani ya kanuni au liko ndani ya sheria, akisanction mimi natoa mwongozo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yametajwa kuwa ni critical habitat na ni lazima haya yatizamwe katika matumizi, because you have seen maeneo haya yameharibiwa. Lake Tanganyika inasema hivi, 800 meters on each side of the river mouth and 1000 meters towards the lake. These are critical habitats. Iko subjected kwenye closure system.
Tukienda tukifanya kazi na watu wale, tutahakikisha wanapata elimu, tunawapa exposure kwenda sehemu kama huko Somanga ambako wenzao wamefanikiwa, wasikie changamoto zilizoko na shida zilizoko na mafanikio, warudi na wataalamu wao na wawakilishi wao, waamue waseme hii tunaipenda, waandike, kwa maana ni mwongozo ambao tunahitaji sasa serikali kwenye ngazi ya wizara ijue maelekezo haya iliyotoa watu wale wamesemaje. Kwa tutawaandikia tena tukiwa na hizi backup za unaona wananchi wamesaini na labda na waheshimiwa madiwani na mbunge wao wamesaini, wanapenda kitu hiki. Tukileta sasa kwamba sasa tunataka kiwe fully implemented.
Tunatamani kupata work plan au ile strategic plan ya wizara, ili tunapokuwa tunapanga mipango yetu ya muda mfupi, muda mrefu na muda wa kati, tuwe tuna align vizuri na kile ambacho serikali nacho ndio inapanga kufanya. Hii itafanya sasa tunakuwa tunazungumza lugha moja, na hata wizara inaweza ikasimama ikazungumza pasipokuwa na kuuliza Tuungane au TNC.